Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwanza nashukuru sana klabu ya Yanga, imenijali sana kwa sababu iliyofika tarehe 1 mwezi wa 5 tumbo inaweza kusumbua sana, lakini iliyofika tarehe 8 ile nikalala pale, tarehe 9 wakanichukua pale, nikaenda maabara pale nikafanya vipimo pamoja na dawa karibu 90,000. Lakini pia pale nini Mbagala pale walinichukulia hoteli moja kubwa sana nyota 5, hoteli kifahari. Unaona bana, nakula vizuri, nalala vizuri na enjoy. Kwa kweli nawashukuru sana mambo ya GSM na nini. Na hatimaye leo wamenishusha kwa pipa, niko ndani ya mkoa wa Kigoma, niko na wananchi wenzangu, faraja kubwa sana. Mungu awajali, awazidishie maradufu. Ilikuwa ya dirishani, alafu D namba 7. Angani kwanza nimechofurahia kwanza ni anga kwanza, uko na koko juu, unaona mawingu, alafu nyumba unaziona chini ndogo. Kidogo kilivutia sana, nikasema kumbe usafiri wa ardhini na usafiri wa anga, basi anga unaenjoy sana. Na ukiwa mtu mogo mogo sema eba umi omibo kwa tutatoka kweli hapa. Anga na baada ya kufika pale Uvinza pale nikocheki mtu Malaglasi, jamaa wangu anaona mtu Malaglasi, nilifarijika sana kuiona Uvinza, niliona Uvinza na maglasi, nikasema kwamba Kigoma hiyo airport naiona si muda mrefu sana. Mpenzi mzuri sana, huu ndio upendo wa Mungu anaopenda, kwamba wanadamu ndugu zao wanadamu, na wanadamu lazima wafarijiane kama wanadamu wenyewe. Kwa hiyo tendo walilofanya wananchi jambo zuri sana. Kwanza moja ni kusapoti timu yao, lakini pia kunipokea mimi kama shujaa wa Kigoma. Kwa kweli nilijisikia faraja kubwa sana kwa sababu nikasema kumbe mguu unaweza kutoa sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. TFF wale ni aje kwanza nawaambia TFF kwanza watulize kichwa. TFF ndio chombo cha mchezo Afrika Mashariki. TFF wasione kama Yanga kama ni timu ndogo za mikoani. Yanga ni bunch kubwa. Yanga ni Afrika Mashariki na Kati, ina washabiki Tanzania mpaka nchi za nje. Tendo walilofanya TFF sio tendo walilotendea Yanga haki. Haiwezekani mechi uipange saa 11 siku ya Jumamosi tarehe 8, alafu unasema saa 1 mechi inairika, watu wamekuja na usafiri wa ndege, wamekuja na usafiri aina mbalimbali kutoka nchi za nje, unakuja unabadilisha. Kwa kweli TFF wajifunze, Yanga ni timu kubwa, Yanga watakiwa waipe heshima, Yanga ni benchi kubwa, wasilete dharau tena kama hiyo.
Kwa hiyo utawafanyaje sasa?
TF, mimi nawasamehe kosa lao la kwanza, kufanya kosa sio kosa kurudia kosa, lakini wasikofu sana kwa sababu naona kama kitu cha kawaida sana kwamba usafiri wa ndege ni usafiri wa anga kama safari zingine, isipokuwa kidogo wenyewe uko juu zaidi. Pesa hamna, isipokuwa mimi kwanza moja na wafariji sana walinipa hela kidogo ni nani GSM ndio alipiga 500,000. Sasa umeona ile 500,000 wakaona jamaa labda amepiga milioni 5 au amepiga bilioni. Ile ilikuwa 500,000 tu, tena 5,000 5,000. Kwa hiyo nashukuru sana. Garden inaendelea kama kawaida na riadha naona kama vile ndo yani kuna vitu vimefumuka kichwani, nitakuwa ni hatari hatari sana. Pale wale pale nasema mimi ni wale wavimba macho.
Ndio.
Na wale mimi nasema wale wanachuki na mimi binafsi. Basi wakoroge sumu na wameze wafe pale pale. Mimi sio mtu wa sijui hivi na hivi na nini. Mimi nimefanya kitu ambacho nimeanza mwanzo mpaka mwisho na muunganisha na vyombo vya habari vingine, na vile vile nimechukua nguo zangu, t-shirt yangu, pensi yangu pamoja na t-shirt ya GSM nimeviacha ukumbusho taifa Dar es Salaam. Kama kumbukumbu. Zile nguo nimezivaa siku 22. Yaani zilifuliwa siku moja Dodoma. Maana ile ilikuwa kama kauka nikuvae.
Ilikuwa ni kauka nikuvae.
Ile ilikuwa imeleta ndani ya mwili. Ndege wamempikia vizuri sana na kila sehemu yote kama Kariakoo, maeneo mbalimbali kwa vile tokea kidogo maana huyu jamaa ndio mwanariadha wetu, huyu ndio mwananchi alitoka Kigoma kuja Dar es Salaam. Watu wengi wamenifahamu sana. Na zile nyuki iliyofika tarehe 23 Nyampindi, maeneo ya saa 3 na dakika 10. Basi kuna bodaboda mmoja alikuwa amepita kushoto, mimi niko kulia kwa sababu mimi nilikuwa nakimbia barabarani, napita kulia. Si yani gari silipi gepu. Gari nilikuwa nalo makini sana, akili zangu sana zilikuwa kwenye gari. Nikiona huyu konda kama amekula kiroba, huyu konda haeleweki barabarani, Mimi namwacha pembeni. Kwa hiyo nilipofika Nyampindi pale kuna bodaboda alikuwa mbele mkono wa kushoto mbele, afu nyuma kuna mwanamke. Ghafla tu tukio lile nikaona kama wanarusha nyuki. Na jana nimeongea na mwanakijiji mmoja Nyampindi, lile tukio lile la kurushia nyuki, na si wenyewe wananchi wa pale tuliona wanarushia nyuki.